Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Pokea, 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 pokea. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Asifiwe. Kwa wale ambao wanifahamu kwa jina, naitwa Mwalimu Emmanuel Paul, namtumikia Bwana katika huduma hii ya walimu, na ashukuriwe Bwana kwa sababu ni kama break ya wiki mbili tu zilizopita bado nimekuwa katika eneo la mkoa wa Shinyanga. Nimekuwa na semina ya siku 8 pale Shinyanga mjini. Baada ya hapo nikawa nimepita, nikawa na semina ya siku 6 maeneo ya Kakola, na leo hii niko mahala hapa. Bwana ni mwaminifu na nilikuwa nimewamisi. Mgeukie mwenzako, mwalimu alitumisi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona na kwamba tunaianza semina yetu ya Pentekoste. Na Bwana ni mwema. Tunapokutana namna hii ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana ni mwema kwa sababu ametupa neema ya kuendelea kuonana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hivyo basi, nataka tuanze semina yetu na kichwa cha somo ambalo tutakuwa nalo katika siku 8. Kama unaandika uandike hivi: Pentekoste na kusudi la Roho Mtakatifu. Pentekoste na kusudi la Roho Mtakatifu. Pentekoste na kusudi la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Kumbukumbu sura ile ya 16. Kumbukumbu sura ile ya 16, tusome mstari wa 9 hadi wa 10. Nitaomba mtu mmoja atakuwa ameshika maiki, atakuwa ananisaidia kusoma maandiko kwa semina nzima. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari wa 9 hadi wa 10. Jihesabie majuma 7 tangu wakati uanzao katika mundu, katika mmea, utaanza kuhesabu majuma 7. Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Jihesabie majuma 7 tangu wakati uanzao katika mundu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati napokea wito wa kufundisha semina Pentekoste, nilipata tabu kidogo, kwa maana nina taratibu ya kila mwaka niwe na jambo jipya.
Jambo jipya lisilorudia jambo jingine, lisilorudia ujumbe mwingine. Kwa hiyo nilipata tabu, nikakaa kumuuliza Roho Mtakatifu ya kwamba ni nini linaloweza likawa jambo jipya ambalo utaliweka kwangu likasikike kwa watu wa Shalom Temple. Maana kama ni Pentekoste, Pentekoste zimepita nyingi juu yao. Na kwa sababu Pentekoste nyingi zimepita juu yao, siwezi nikaelewa jumbe gani walizokuwa wanazipokea. Isije nikasimama nami nikawa na ujumbe ule ule. Lakini we Roho Mtakatifu ndiye uliye na hazina yote. Ninaomba unipakulie katika hazina ya mbingu, unipe jambo jipya masikioni mwa watakatifu wako wa Shalom. Bwana akawa amenipakulia jambo hilo, na ninaamini ujumbe alionipa ni ujumbe ambao una majawabu kwa wakati wako uliyepata neema ya kusikiliza au kujifunza semina tutakayokuwa nayo hii ya siku 8. Maneno haya yanaendana na neno tulilolisoma katika Kumbukumbu la Torati. Palikuwa na Pasaka kama nilivyosema toka awali, palikuwa na Pentekoste toka awali, lakini Pasaka yao Wayahudi ilikuwa inajulikana kama ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Baada ya sikukuu hiyo wakaamriwa wajihesabie majuma 7, maana yake juma 7 zenye siku 7. Juma 7 zenye siku 7. Na baada ya hapo, baada ya siku hizo 50, watamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Imeitwa sadaka ya unga mpya kwa sababu wametoka katika mavuno ya mazao na sasa wanafaidi kula ugali wa mahindi mapya. Ndio maana imehesabiwa unga mpya, lakini inajaribu kuelezea sikukuu ya mavuno. Maana yake nini? Maana yake katika siku hizi za semina za Pentekoste tutakula unga mpya. Sema unga mpya. Hakuna kiporo hapa. Hakuna mahindi ya mwaka jana, tutakula mavuno. Kuna vitu Bwana amevifanya hapa katikati toka Pasaka mpaka tunapofika siku hii, tunaenda kula unga mpya. Sikukuu ya Pentekoste sisi kama Wakristo tunaitazama katika sura tofauti na mitazamo ya Kiyahudi. Sisi tunamtazama Roho Mtakatifu kama mwanzilishi, mwekaji wa hii sikukuu ya Pentekoste. Kama unaandika, andika hivi. Nataka nikupe point ya kwanza ambayo tunataka tutembee nayo. Andika Pentekoste ya Roho Mtakatifu. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa imebeba mipango mikuu. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa imebeba mipango mikuu ya Roho Mtakatifu ifuatayo. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa imebeba mipango mikuu ya Roho Mtakatifu ifuatayo.
Umemaliza. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa imebeba mipango mikuu ifuatayo. Tunataka tujifunze mipango kama mikuu minne kwa undani sana. Minne, lakini siku 8 zinatosha na yamkini tunaweza tukapelea tusimalize. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa imebeba mipango mikuu ifuatayo. Mpango wa kwanza, kama unaandika, andika hivi. Mpango wa kwanza, kuondoa ukiwa. Kuondoa ukiwa kwa wenye mwili. Kuondoa ukiwa kwa wenye mwili na juu ya huduma zao. Mkato. Narudia. Kuondoa ukiwa kwa wenye mwili na juu ya huduma zao. Mkato. Kanisa. Mkato. Mahusiano yao. Mkato. Kuondoa ukiwa kwa wenye mwili na juu ya huduma zao. Mkato. Kanisa. Mkato. Mahusiano yao. Mkato. Nchi au ardhi. Kwa mara ya mwisho, kama hujamaliza kuandika, kuondoa ukiwa kwa wenye mwili na juu ya huduma zao. Mkato. Kanisa. Mkato. Mahusiano yao. Mkato. Nchi au ardhi. Pentekoste inapofika, si sikukuu tu ya kawaida ya kurejea juu ya kunena kwa lugha, ni zaidi ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu alikuwa amebeba kusudi kubwa zaidi ya mtazamo tunaofikiria. Maana kunena kwa lugha ni matokeo tu ya ule uwepo wa Roho Mtakatifu katikati ya watu na ndani ya nafsi ya mtu. Kunapelekea pawepo na matokeo hayo. Utanena kwa lugha, wengine wataongea Kiarabu, maana hata siku hiyo Biblia inasema walisikika wakiongea Kiarabu. Walikuwepo Waarabu, walisikia. Kwao kama ni taifa jingine tofauti na Tanzania, watu wakijazwa Roho Mtakatifu wanaweza kasikia mtu anaongea Kisukuma lakini sio Msukuma. Nao tunaita ni kunena kwa lugha. Wanaongea Kiha lakini sio Waha. Na ndivyo ilivyokuwa. Maana kwa sababu siku hiyo Pentekoste ya Roho Mtakatifu iliwakuta wamekutanika mahali pamoja kwa ajili ya sikukuu ya Pentekoste ya Kiyahudi. Sasa maana yake palikuwa pametoka mataifa, watu Wayahudi wengi wametoka katika mataifa tofauti tofauti walikokuwa wametawanyika. Kwa sababu baada ya kukutanika pale, wale wenyeji waliokuwepo waliwasikia kwa lugha zile wanazozielewa. Lakini Pentekoste ni zaidi ya kunena kwa lugha. Ni zaidi ya kunena kwa lugha. Pentekoste ilibeba moja ya kusudi kubwa. Pentekoste ya Roho Mtakatifu ilikuwa imebeba moja ya kusudi kubwa au mpango mkuu wa kwanza ni kuondoa ukiwa kwa wenye mwili, kuondoa ukiwa juu ya huduma za watu, kuondoa ukiwa katika kanisa, kuondoa ukiwa katika mahusiano ya watu, kuondoa ukiwa juu ya nchi, kuondoa ukiwa Juu ya ardhi. Unisikilize vizuri, utanielewa. Ukiwa ni tatizo kubwa sana, na ndio maana Yesu alitangulia kusema, nitakapoondoka nitawaletea msaidizi. Akaendelea mistari ya chini pale akasema, wala sitawaacha yatima. Anarifaa juu ya ukiwa, anarejea juu ya neno ukiwa. Ili unielewe kwa urahisi zaidi, wawili wanapokuwa wameishi maisha marefu, mume na mke, namna walivyozoeana, mmojawapo akiondoka, Mungu akamchukua, ile hali na tafakari inayokuja kwenye saikolojia yake ni ukiwa. Maana alikuwepo mtu ambaye alikuwa ni msaada, msaidizi. Kuna mambo sasa, kwa sababu msaidizi hayupo, anapoanza kuyatafakari majukumu ambayo sasa ameachiwa, manake anahisi pengo, ukiwa. Na ndivyo Yesu alivyokuwa anamaanisha kwa wanafunzi. Ninyi ni wanafunzi wangu, tumekuwa pamoja muda wote, na sasa imefikia wakati ninawaaga kwamba baada ya muda Bwana atakuja kunitoa niende mbinguni, lakini naelewa tatizo litakalokuwepo katikati yenu la namna tulivyokuwa tunaishi, tunatembea, tunafanya huduma kwa pamoja, lakini ghafla sasa mmebaki peke yenu, kuna tatizo. Lakini nimetangulia kuona tatizo linaloweza likawepo ndani yenu, nimeona sitowaacha katika hali ya ukiwa, nitawaletea msaidizi mbadala yangu. Nikiongea ukiwa, aliyekuwa katika mazingira ya yatima anaelewa, yaani bila mama, bila baba, makuzi yake yalivyo, shida anayoipata, maana sasa hana mtu wa mahusiano ya karibu yale ya kidamu ambayo yanaweza yakamuondolea upweke, pamoja na kwamba ana ndugu na anaweza akapelekwa kwenda kukaa na ndugu, lakini ile feeling haitalingana na yule aliye connected naye. Mazingira yake ni magumu. Ndio maana Yesu akaamua atumie neno sitawaacha yatima, kama watu wasiokuwa na kiongozi wa kuelekeza, kama watu wasiokuwa na mlezi anayeonyesha upendo juu yao. Sitawaacha hivyo. Akasema nitawaletea Roho Mtakatifu. Na kusudi kubwa la kuachiliwa Roho Mtakatifu aje juu ya wenye mwili ni kuziba pengo la ukiwa. Maana yake huduma ya mtu anayekosa Roho Mtakatifu ina ukiwa fulani na inaendeshwa kwa ugumu na taabu sana. Maana yake kanisa lisilokuwa na Roho Mtakatifu lina ukiwa fulani. Hata ibada zao utazisensi kabisa kwamba tupo tu, tumekuja tu ili mradi tutimize wajibu. Lakini mahali kanisa lilipo na Roho Mtakatifu, mtu Isiyothamini Roho Mtakatifu yana ukiwa. Angalia huduma isiyothamini Roho Mtakatifu iko ukiwa. Angalia jamii yoyote isiyothamini, awe mtu binafsi, iwe familia isiyothamini Roho Mtakatifu ina ukiwa. Moja ya mpango mkuu wa kwanza ambao Roho Mtakatifu aliifanya Pentekoste iwepo ni kuziba pengo. Ni kuziba pengo. Isaya 51 mstari wa 3. Isaya 51 mstari wa 3. Tusome hapo alafu niwe na mambo ya kukueleza. Isaya 51 mstari wa 3 na baadaye usome pia Isaya 60 na mstari wa 18.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Maana Bwana amefariji Sayuni, amefariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zimeonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba.
Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pale palipokuwa ukiwa. Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Ndipo sasa badala ya huzuni, furaha; badala ya kununa, kicheko zitaonekana ndani yake. Kushukuru na mshukuru Bwana kutakuonekana, na sauti ya kuimba, maana ana furaha. Nisikilize vizuri. Kabla sijaanza kueleza, tusome tena Isaya hiyo 60 kama nilivyosema. Soma Isaya 60 mstari wa 18.
Nitasoma. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa.
Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, mbali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Tunaendelea kufuatilia lile neno ukiwa. Nimalize kabisa hapo kusoma Isaya 44. Isaya 44 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Isaya 44 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema hivi: kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu ya utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mieredi, karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Pentekoste hii inaenda kushughulikia kusudi la Roho Mtakatifu lililobebwa juu ya Pentekoste. Automatically hatutahangaikia mambo ya kunena kwa lugha. Automatically baada ya kukueleza kusudi, tukiingia Kwenye maombi palipo pakavu, Roho atamwaga maji, mtu atanena kwa lugha. Hatuzingatii kunena tu, kufundisha nena. Utaanzaje? Hata mimi sijui, ila Roho akianza kuyaachilia maji utajikuta tu. Moja ya kusudi kubwa sana la Roho Mtakatifu katika Pentekoste ni kuondoa ukiwa. Nisikilize. Katika maisha ya viumbe hai, katika maisha ya viumbe hai akiwemo binadamu, kila kiumbe kimeumbwa kiwe na kiumbe mwenzake. Narudia, katika maisha ya viumbe hai, kila kiumbe kimeumbwa kiwe na mwenzake rafiki, na mwenzake mahusiano, na mwenzake kindoa. Kila kiumbe, sisemi mwanadamu tu, nimesema akiwemo binadamu. Kila kiumbe kimeumbwa kiwe na mwenzake. Mwenzake kivipi? Mwenzake rafiki, mwenzake kimahusiano, mwenzake kindoa. Kila kiumbe. Na lengo la kila kiumbe kimeumbwa kiwe na mwenzake. Lengo kubwa kuwa na mwenzake ni kuondoa ukiwa, kuondoa upweke. Hakuna mtu anaweza asiwe rafiki yangu, lakini haimaanishi hana rafiki. Kuna faraja yake ya mtu fulani mahali. Ili saikolojia yake ikae vizuri, lazima awe na mtu anayeziba pengo la upweke, la ukiwa. Ndio maana Mungu alipomuumba Adam aliona si vyema ukiwa ni tatizo, si vyema mtu huyu akae peke yake, atakuwa katika hali ya ukiwa mkubwa, hali ya upweke mkubwa. Kwa hiyo ili nipambane na hali hii isifike mahali ikasumbua saikolojia yake, lazima nimweke mwenzake. Mwanadamu ana mwenzake kiurafiki, potelea mbali ukiachia ndoa. Kila mwanadamu ana mtu kimahusiano naye, na mtu yeyote hawezi akawa na mahusiano na watu wote. Wapo walio maalum ambao yeye kwa nature yake, kwa asili yake, hao watu wanasaidia kuondoa kitu fulani kinachopungua nafsini mwake akiwa nao. Nisikilize vizuri. Hii iko kimwili, kwamba kila kiumbe kimewekwa kiwe na mwenzake ili kuondoa kitu tunachokiita ukiwa wa kimwili na saikolojia. Ni taabu sana mtu akitengwa, saikolojia yake huwa inaharibika. Itokee tu ndugu amekukataa, itokee tu rafiki uliokuwa nao wamekukataa, yaani unaumia kisaikolojia. Kama hujui, muulize Ayubu alivyopata taabu. Maana mke alimtenga, marafiki wakamtenga, akabaki kama yeye. Na ndio maana akaja akawa anajifariji kwa mtu mmoja tu, na sio mtu, Kwa Mungu mmoja tu aliyebaki naye. Akasema, najua mtetezi wangu yu hai. Kama hujui, muulize Kaini alipotangaziwa utoro na ukiwa juu yake, kulimsumbua sana, maana kila mwanadamu akimwendea anamkimbia. Na Biblia inasema yoyote atakayedhubutu kumuua Kaini, adhabu yake ni mara saba ya kwake. Kwa akawa ni mtu aliyetengwa. Mungu hamtaki, mwanadamu hamtaki, kulimsumbua. Ni adhabu mbaya sana. Nchi ikiachwa na Mungu inakuwa na tabu sana. Ndio maana Israeli walipoachwa na Mungu, shida zilikuwa nyingi kwao. Wakiomba kama vile mbingu haziwasikii. Wakiona wako chini ya utumwa, shida zinazidi. Nisikilize. Ukitaka uexperience uwepo wa Mungu katika huduma yako, Roho Mtakatifu. Ukitaka uexperience kanisa linaenda vizuri, ikiwa unakubali kanisa liwe na Roho Mtakatifu. Lakini ukitaka uexperience kanisa unalisukuma likiwa halina grease, acha tu kusisitiza mambo ya Roho Mtakatifu, na ngumi zitalika ndani ya kanisa, na uzinzi watajificha kwenye madhabahu wanafanya mabaya. Lakini palipo na Roho Mtakatifu, Biblia inasema nitamimina maji mahali palipo na pakavu, nitamwaga roho yangu juu yake aliye na kiu. Manake kiu, kuna kitu kimekosekana, ndio maana inaitwa kiu. Sasa ili iondoke kiu, kile kitu kilichokosekana kikiwepo haitwi kiu tena, yote inarejea juu ya ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya viumbe vimetengenezwa viwe kila mmoja na mwenzake, lakini pia hii ni point muhimu pia izingatie. Lakini pia viumbe hai, kila kiumbe kina maisha yake binafsi. Mbali na rafiki, mbali na huyo mke, lakini wewe kama wewe ndani yako una maisha yako binafsi. Kwa viumbe hai, kila kiumbe kina maisha yake binafsi ndani yake, katika nafsi na roho. Ndani yako kuna nafsi na roho, na ndani yako kuna maisha tofauti na maisha ya mwilini. Unaweza ukawa na rafiki, lakini pia maisha ya ndani yakiwa yamegoma, rafiki hasaidii chochote. Ndani ya kila moja kuna kitu kinaitwa nafsi na roho. Hii nafsi na roho huwa inahitaji mwenzake. Narudia, hii nafsi na roho huwa inahitaji mwenzake. Maana yake nafsi mwenzake ili zitiane moyo. Huwa zinahitaji roho mwenzake ili zitiane moyo. Kimwili tunahitaji mtu, binadamu mwenzako, lakini ukirudi kwa maisha ya ndani, nafsi huwa inahitaji nafsi ili iweze kuwa na utulivu. Roho huwa inahitaji roho ili iweze kuwa na utulivu. Na hapo ndipo tunapofikia mahali mwanadamu kwa maisha yake ya ndani huwa anahitaji roho ya ulimwengu wa roho, ndipo anapopata faraja. Na ndio maana ikiwa mtu hajajiambatanisha na ulimwengu wa roho wa upande mmoja, lazima roho yake itajiambatanisha na upande mwingine, ndipo inapopata utulivu.
Hajajiambatanisha na Roho Mtakatifu, lazima roho mchafu atajiambatanisha naye, na kuishi kwake, kufanya kwake, ndipo anapojisikia amani, anapojisikia furaha. Ndio maana Yesu akatoa mfano pia akasema, pepo linapomtoka mtu, mahali palipotoka huwa panabaki utupu. Utupu manake nini? Ukiwa. Ikiwa hali hiyo itadumu kwa muda pasipokuwa na kitu kinachotakiwa kikave nafasi, basi yatarudi zaidi ya yale yaliyokuwepo ili yazibe pengo. Hauhitaji ujazo Roho Mtakatifu, tafasiri yake unahitaji pepo wamiliki. Hauhitaji pepo wamiliki mwili wako, maana yake unahitaji roho amiliki. Na ndio maana Biblia inafika mahali inasema miili yenu si yenu tena, bali ni hekalu la Roho. Maana yake inapasa Roho Mtakatifu atwae makazi ili awe faraja yako. Pentekoste inalenga kuondoa ukiwa. Ikiwa bado mtu anaweza kalia na ukiwa, ana tatizo, na sio ukiwa. Maana yake ikiwa unalia una ukiwa Roho Mtakatifu, tunatafasiri una pepo linalokuendesha. Ndio maana Biblia inasema watu kwa sababu ya ile roho iliyoko ndani mwao huwaendesha yale wasiotaka kuyafanya, hujikuta wanayafanya. Maana ndani kuna mmiliki fulani. Hauwezi ukastay ukabaki bila kuwa na kitu. Nafsi inahitaji mwenzake, nafsi. Roho inahitaji roho mwenzake ili iweze kuwa na kutiana moyo, kama ilivyo kibinadamu. Mtu akikaa hajaolewa, hajaoa, anahisi kupungukiwa kitu. Mtu akihisi marafiki, hana rafiki, yani utamwona hata kisaikolojia anaathirika anapokaa amejitenga pale, fikra zake hazina uwezo wa kufikiria mambo mazuri, na hata hawezi akafanya mambo ya kimafanikio kwa sababu hamna mbadala anayeondoa ukiwa. Ndio maana yatima anapata tabu sana. Ndio maana mjane anapata tabu sana. Pamoja na kwamba unaweza ukamfariji kwa kumtia moyo kwa lugha ile ya kiroho, unamtia moyo katika lugha ya kiroho ili nafsi, roho iwe na mwenzake, lakini kimwili kuna gap bado linasoma. Kuna gap bado linasoma. Na ikitokea basi kama ni mjane au yatima, hata jamii inamtenga kabisa, ndio umemmaliza. Maana angalau basi rafiki anakava pengo. Basi kama atakosa ile hali ya ukiwa unaotokana na mahusiano ya kindoa, lakini ana rafiki, ina cover pengo fulani na kuondoa kule kujisikia sana kwamba kuna gap. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wana wa Mungu mnanielewa. Siko kufundisha ndoa, lakini nafundisha Pentekoste. Nisikilize vizuri. Ukiwa ukiwepo juu ya mtu ni tatizo. Ukiwa ukiwepo katika kanisa ni tatizo. Ukiwa ukiwepo juu ya nchi ni tatizo. Ukiwa pia ukiwa juu ya ardhi, humkataa ardhi, hutangaza kumkataa hata aliye juu ya ile ardhi. Unaweza ukayafanya mambo kwa sababu ardhi ile ina ukiwa. Unayafanya mambo yako hayaendeki sababu ardhi ina ukiwa. Ardhi ikimkataa mtu ina ukiwa. Ila ukiwa juu ya ardhi pia ukiondolewa, hata aliye juu ya ile ardhi inamkubali na kila alitendalo inafanikiwa. Kuna ardhi Ya mahali fulani, mtu fulani huyu inamkataa, na kila anapopiga juhudi zake, bidii zake kujikwamua, inakataa. Anafata kanuni kama wengine wanavyofata, na wako wanaendelea kustawi na wananawiri, inamkataa. Inaweza ikamkataa kimafanikio, inaweza ikamkataa kiafya. Kwenye Biblia tuna mfano huu. Ardhi ya mahali fulani ilikataa, na kila aliyekuwa juu ya ardhi ile ilikataa, mpaka alipoondoka juu ya ardhi ile akaenda eneo fulani. Ndio maana hata tunapojenga nyumba na hamia huwa tunaita watumishi, ili ardhi ya eneo lile pia itakaswe, iondolewe yale ambayo yamekuwepo mahali pale. Unaweza ukaenda juu ya ardhi fulani ukashangaa kule ulikokuwa palikuwa hamna misiba, umeenda kwenye ardhi fulani misiba imefululiza. Maana juu ya ardhi ile kuna kitu. Nisikilize, tunahitaji roho ya ulimwengu wa roho isimame kwenye nafasi ya nafsi na roho kama mwenzake wa kuzungumza naye na kufariji. Maana Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo na nguvu. Kwa hiyo hii nafsi ikija ndani ya mtu inamsababisha anakuwa na nguvu. Ndio maana iliposhuka kwa Samson, Roho Mtakatifu alipomwacha alikosa nguvu. Roho Mtakatifu alipomwijilia Samson akapata nguvu. Maana ile nafsi ina nguvu, sio nguvu tu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Tunatafasiri vibaya neno hilo la katika Matendo ya Mitume kwamba Roho Mtakatifu atawajilia na nguvu zake. Roho Mtakatifu atakapokuja nafsi, amekuja nafsi aliye na sifa za nguvu, amekuja nafsi aliye na sifa za kuwa na macho, amekuja nafsi aliye na sifa za kuongea, sifa zote zile za kiumbe hai au nafsi hai, Roho Mtakatifu anakuwa nayo ile package. Anapomkalia mtu tayari anakuwa na mboni za kiroho, hata kama alikuwa na macho ya kimwili. Ndio maana mtu unakuta kwamba amekaliwa na roho, lakini anaona kitu kisichokuwa kwenye upeo wa macho yake. Alikuwa kwa Samuel. Samuel amekaa katika nyumba yake, lakini Saul amewatafuta punda. Anamweleza usiwe na wasiwasi na punda waliopotea, kwanza tumalize haya. Wamemaliza, anamwambia pita njia fulani. Maana ndani ya Samuel ipo roho iliyo na mboni, na ndio maana tunasema mboni za kiroho. Nisikilize. Ndio maana mtu aliye na pepo, roho ya shetani ndani mwake, anaweza akawa ile roho imemkalia, alafu kila anapokuwa amekaa mahali anaweza kaona hata wale usiowaona wewe, hao wanakuja, wanakuja, lakini wewe yatoa macho yako, umetumbua macho yako, huoni kitu. Maana ile roho imesababisha mboni ya kiroho. Roho aliyekuwepo ndani ya Elisha amekaa katika chumba chake, lakini anaona kikao ikulu, mfalme anapanga juu ya Israeli kupiga. Macho yake ya nyama hayaoni. Nisikilize. Roho Mtakatifu atakapochukua miliki ndani ya mili ya watu, ndipo hapo wanapokuwa na mbono. Maana Biblia imesema itakuwa siku ya mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, binti zao watafanya hivi, wa vijana watafanya hivi, wazee watafanya hivi. Maana yake kabla hawajafanya, ila roho alipokuwepo kuna vitu vimewezekana. Ndio maana anasema kukosekana kwa roho ni pakavu, ni ukiwa, kuna kitu kimekosekana. Kukosekana kwa roho kwa mwalimu katika fundisha, kuna kitu kinakosekana. Kukosekana kwa roho kwa mwimbaji wakati anapoimba, Kuna kitu kinakosekana. Kuna tofauti kati ya mtu aliye na roho anaimba kwa roho na mtu asiyekuwa na roho na anaimba kwa kanuni za uimbaji. Tofauti kubwa. Kilichokuwa kinasababisha pepo limtoke Saul ndani yake wakati Daudi akipiga kinubi, sio ule mziki, ila ile roho iliyokuwepo ndani ya Daudi ndiyo iliyokuwa chanzo cha kutimua ule mziki, kwa sababu mziki unapopigwa na mtu aliye na roho, vimeambukizwa roho. Sikiliza, wimbo ule ule unaweza ukauimba ule ule aliyouimba mtu fulani, alafu roho akatembea, ule ule ukauimba alafu roho hajatembea. Somo hili hili unaweza ukalichukua ukaenda kulifundisha analolifundisha mwalimu, lakini somo hili hili unapolifundisha halileti matokeo kama yalivyoleta matokeo kwa mwalimu, sababu kuna kitu kinakosekana. Nisikilize. Na ndio maana hata washauri wa kisaikolojia wao wanajaribu kumleta mtu awe ajione ana wenzake. Yaani hiyo ni dawa inayopelekea huyo mtu asifike mbali kimawazo kiasi kwamba kukasumbua, wakati mwingine mpaka anakuwa kichaa. Kwa wanajitahidi kumvuta aje karibu, ajione ni mtu aliye na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika kama unaandika hivi. Ukiwa huwa ni tatizo. Ukiwa huwa ni tatizo. Ikiwa ukiwa. Ukiwa huwa ni tatizo ikiwa ukiwa uko juu ya wenye mwili na huduma zao na mahusiano yao. Ukiwa huwa ni tatizo ikiwa ukiwa uko juu ya wenye mwili na huduma zao na mahusiano yao. Kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 tusome mstari wa 27 hadi 30. Kutoka sura ya 23 mstari wa 27 hadi 30. Msomaji wangu kama umepata unaweza kusoma.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawaarifu, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yako. Nami nitawapeleka mavu mbele yako, watakao mfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Nchi isiyo ukiwa na wanyama wa bara wataongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kurithi hiyo nchi.
Mstari wa 29 na 30 narudia kusoma. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, ila nitafanya utaratibu wa kuwafukuza kidogo kidogo. Kwa nini? Nchi isiwe Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako Kanani, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nisikilize, nimesema ukiwa huwa ni tatizo ikiwa ukiwa uko juu ya wenye mwili, uko juu ya mahusiano, au uko juu ya nchi. Angalia tu, ikiwa unaelewa ukiwa sio tatizo, angalia nyumba au familia za watu ambapo mwenye nyumba aliyekuwa ameikamata kama kichwa cha nyumba au kama mama wa nyumba, baada ya kuondoka kwake, angalia mazingira ya nyumba huwa yanabaki vipi. Hata ardhi, hata nyumba inaelewa tumepungukiwa na mtu. Unaikuta nyumba mpaka inapata ufa, inaelewa kuna ukiwa. Lakini wakati yupo mtu aliyekuwa ameziba lile pengo, ilikuwa inapumua. Tuachilie mbali hiyo, una nyumba naona kama mahali fulani, na una nyumba sehemu, nyumba isipokuwa na mtu, nyumba inachakaa kabla ya umri wake, sababu ina ukiwa. Maana yake ndani ya neno ukiwa liko tatizo. Ikiwa ukiwa huo uko juu ya mwenye mwili, uko juu ya huduma ya mtu. Musa alikataa ukiwa huo, akasema, Bwana, uso wako usipoenda nami, sioni sababu ya kwenda kwenye huduma hii ya kuwatoa wana Israeli katika mikono ya Misri. Ikiwa unanihakikishia uso wako uko pamoja nami, najihesabu siko peke yangu, maana mahali nitakapoteleza yupo atakayenipa maelekezo, atakayeninyanyua. Lakini ikiwa hauko pamoja nami, kuna tatizo. Ukiwa sitoweza, bora usinitoe mahali hapa. Musa akakataa. Nisikilize, usikubali kufanya huduma ukiwa na ukiwa. Usikubali kuimba ukiwa na ukiwa. Usikubali kuendesha huduma au kanisa ukiwa na ukiwa. Ni kazi ngumu mno. Lakini ikiwa nafsi ina nafsi, roho ina roho ambayo inaweza ikasemezana nayo, fanya. Maana hata Biblia katika Amos anasema watu wawili watembeapo pamoja, mmoja akianguka mwingine atamuinua. Sasa itakuwaje uwe peke yako? Ingia ofisini kwako ukiwa huna ukiwa. Ni hatari kuiacha roho ya Mungu nyuma. Unaweza ukaingia ofisini unakalia mtego wa roho chafu, lakini unaingia ofisini ukiwa na roho nao, kabla hujakaa roho anazungumza. Unasafiri una roho, unanyanyua mguu, ile roho ambayo haijakuacha inaurudisha mguu, unakuwa mzito. Unataka uingie, lakini roho inakataa. Kumbe roho aonaye mbele ametangulia kuona gari hilo utakalo kulipanda lina tatizo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka Pale njia panda ya Dolphin unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.